Mambo vipi hapo ulipo, habari za mwaka mpya jamani? Hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Jamani, siku ya leo naonyesha jinsi ambavyo unaweza kutia unyevu kwenye nywele zako jamani. Nywele zangu ni kavu sasa hivi jamani, zipo kwenye mabutu jinsi ambavyo mnaona hivyo. Kwa hivyo hatua ya kwanza naanza kwa kupaka mafuta kwenye ngozi ya kichwani, kwa sababu unajua kwamba ngozi ya kichwani pia huwa inakuwa kavu. Lakini sina kwamba labda niseme kwamba labda huwa ninapaka mafuta kwenye ngozi yangu ya kichwani kwa tuseme labda siku ngapi kwa mwezi mmoja. Sina muda labda tuseme sahihi ambao nimesema tu kwamba nitakuwa napaka mafuta. Wakati mwingine unakuta kwamba mwezi unaweza isha sijapaka mafuta kwenye ngozi yangu ya kichwani. Na hiyo ni kwa sababu mahali ninapoishi kuna joto jingi sana. Lakini pia ngozi ya kichwani inakuwa kavu, kwa hivyo inahitaji kutiwa unyevu. Na hapa mimi hapa nimeanza kwa kupaka haya mafuta. Haya mafuta nimechanganya mafuta ya nazi na mafuta ya mnyonyo kwa pamoja. Kwa hivyo ninapaka. Baada ya kufanya hivyo nina masaji namna hivyo na masaji. Haya, nikimaliza sasa ninataka kupaka hiyo cream kwenye nywele sasa, kwa sababu hiyo cream sipaki kwenye ngozi ya kichwani. Kwa hivyo na kabla nifanye hivyo nahakikisha kwamba nywele yangu nimeenda nimefanyaje, nimenyunyuzia maji. Chupa yangu ya maji ya kunyunyuzia nywele iliharibika. Kwa hivyo nimeenda tu kwenye bafu, nimenyunyuzia maji kule. Kwa hivyo baada ya kufanya hivyo ninapaka tu nywele yangu iko kwenye mabutu hivyo. Alafu baadaye nitafumua. Jamani, karibuni sana, hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Na kama we ni mpya hapa umekaribishwa sana. Na unaweza kubofya pale chini kitufe kimeandikwa subscribe, kulike video na kushare na watu wengine na pia kukomenti. Na kama unanitazama kwenye mtandao wa TikTok unabofya pale juu alama ya jumulisho na teremka una like, una comment, una favorite na una share na watu wengine jamani. Yani una like video na kunifollow au kusubscribe kwenye mtandao wa YouTube ili ninapopakia video utakuwa unajulishwa kwamba nimepakia video. Baada ya kupaka ile cream ninapaka mafuta juu yake ili nywele ikaweze kung'aa. Sawa sawa. Haya, sasa hapa tushamaliza na sasa ndo mimi nafumua. Jamani, kama unanitazama pia kwenye mtandao wa Facebook, nakuomba ukaweze kubofya pale juu alama ya follow button iko pale juu. Una like, una comment na pia una share. Sawa sawa. Kwa hivyo tunafumua, tukishamaliza kufumua nitakupa nafasi ya kuweza kuangalia na kuweza kuitazama, kuweza kuangalia nywele yangu itakuwa inakaaje. Jamani, unyevu ni kitu cha muhimu sana katika ukuaji wa nywele yako. Na nakwambia tena, narudia, ni kitu cha muhimu sana. Unaona sasa baada ya kutia unyevu nywele yangu inakaa namna hivyo. Na nilikaa na huu mtindo, yani baada ya kutia unyevu nilikaa na hiyo nywele kwa muda wa siku 4, na baada ya hapo niliweza kuosha nywele yangu. Kwa hivyo unyevu ni kitu cha muhimu sana, inasaidia nywele yako, kinazuia nywele yako kuweza kukatika ovyo, na pia saidia nywele yako ikaweze kukua vizuri sana. Kwa hivyo kama wewe unataka nywele yako ikaweze kuwa na afya nzuri na wiri vizuri, hakikisha kwamba unatia unyevu, yani unakuwa na hulka ya kutia unyevu. Na utafanyaje? Yabidi ukaweze kujifunza kujua nywele yako inasema nini, inahitaji nini kwa wakati sahihi. Wakati nywele yako ni kavu, utajua kwamba nywele yako inahitaji unyevu. Na maji ni kitu cha kwanza katika kutia unyevu jamani. Maji ni kitu muhimu sana kwenye kutia unyevu. Sasa wewe ni kupata tu cream kama hii cream yenye nimetumia hapa ambayo inasaidia kulock in moisture. Sawa sawa. Kwa hivyo nywele yangu inakaa hivyo. It's very vibrant, very moisturized and very bouncy. Kwa hivyo nywele yangu inakaa namna hivyo jamani. Naomba mkaweze kucomment kwenye hii video pale chini, mkaniambie Je, nyinyi huwa mnatia unyevu kwenye nywele zenu au nini ungependa tuongelee katika video ijayo jamani? Na napenda uso wangu, uso wangu ni damshi, umependeza. Kwa heri, I'll see you in my next one.